Godi, tukiangalia kwenye msimamo wa ligi tunafahamu mechi ya leo Yanga alikuwa anatamani ashinde ili mradi aendelee kuwa na uimara zaidi pale kileleni. Vivyo hivyo Kagera alitamani ashinde kwa sababu alikuwa anataka ainuke kutoka chini kuja juu. Watu walihisi labda mchezo ungekuwa mgumu zaidi, lakini haijawa hivyo. Goli 5, unahisi walikuwa wapi Kagera?
Walikwama kwanza kwenye pressure ya mashabiki, wameshindwa kuhimili pressure yetu. Unajua sisi wananchi tuna vibe letu, unasikia lile, ukisikia shangwe la wana Yanga, bwana liogope. Kwa hiyo pressure ile ya kuhimili shangwe la wananchi wameshindwa kuendana nalo, hilo la kwanza. Lakini la pili, plani ya Mwalimu Nabi. Unajua Mwalimu Nabi akiwa kwenye benchi timu inachangamka sana kwenye kucheza pasi za haraka haraka, mikimbio nini, unaona timu inavyocheza tofauti na timu ikiwa chini hata ya Cedric. Cedric kidogo watu wanacheza lakini inakuwa ni slow but sure, ila akiwa Nabi ni faster lakini but sure zaidi, yani inakuwa ni ile uharaka lakini wenye uhakika. Kwa hiyo wameshindwa kuhimili pressure ya Nabi, wameshindwa kuhimili pressure ya mashabiki wa Yanga, lakini pia tunakuelekea kwenye dabi, lazima unavyotoka mechi ya mwisho kabla ya dabi uwe na amsha amsha na shangwe la kuwaita mashabiki wako kwenye dabi. Huwezi kutoka kwenye dabi mnyonge, yani kabla ya dabi, mechi kabla ya dabi unapoteza, mechi kabla ya dabi unatoa sare, yani unaingia kama mnyonge. Wenzetu Madunduka umeona juzi wanakuja kwenye dabi dakika 80, kwenye dakika 90 wamekaa kimya, wanapigwa na butoa timu lao, yani linapocheza hawaelewi. Ni vile tu Mungu nisaidie, Mungu kawaonea huruma ndo akawapa zile goli mbili za faster faster, lakini walikuwa tayari wameshapooza. Sisi dakika 45 za kwanza tuko happy, dakika 45 za pili tuko happy. Kaangalia possession zaidi ya asilimia 85 zimepigwa. Tena kwenye dakika 45 za kwanza ndio ilikuwa kabisa kufuru, yani hawajaja kabisa Kagera kwenye lango letu, na ndio maana unaona Djigui Diarra amemaliza na clean sheet leo inaenda 16 tayari. Ubora mkubwa, wameshindwa kuhimili pressure ya mashabiki, wameshindwa kuhimili pressure ya Profesa Nabi, lakini pia wameshindwa kuishi kwamba sisi tunaenda kwenye dabi tunatakiwa tuondoke na vibe. Vibe limeondoka goli hizi 5. Niliwaambia kwamba kitakachowakuta Madunduka siku ya tarehe 16, kwa sababu huu ni mwaka wa kisasi, mwaka wetu wa kisasi, tutamlipia kisasi kila yule ambaye alitufanyia ubaya. Tano hizi walijua kwamba sisi timu yetu haiwezi kufunga magoli mengi, si ndio manake? Kisaikolojia hii tayari ni ishara tosha. Kwa hiyo mwenzako akigongwa na nyoka, basi wewe jani likikupitia jitahidi sana kushtuka. Ukimwona mwenzako ananyolewa, basi wewe zile nywele zako unavyozitia maji ujue dongo linakufuata. Goli 5 za leo ni ishara tarehe 16. Kama hawajakaa sawa, wakija kwa kufunguka funguka, wakijiona wana timu kwa kikosi chao kile walichokihifadhi juzi na EF, waje nacho kile. I say hizi ahadi ahadi hizi, na tunasema alkisasi haki, kisasi ni haki, na kisasi hiki kitaanzia kwa Madunduka alafu ndo kitaendea watu wengine.
Maneno yalikuwa ni mengi kwa Stephane Aziz Ki. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba sio yule ambaye watu walimtarajia awe, lakini leo amepiga hat-trick.
Magician, wakati unazungumza
Mzungumzie kidogo wale ambao walikuwa wanamsema vibaya, wanapaswa muombe radhi ama kauli yako ni ipi?
kaka, kwanza nikwambie huyu ndo mchezaji ghali zaidi nchini Tanzania, mchezaji ghali zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Vyovyote ambavyo unahitaji kumzungumza mchezaji ghali lazima ujifikirie mara mbili. Lionel Messi, na kutolea mfano mdogo tu kwa Ulaya wenzetu. Lionel Messi ndo mchezaji ghali ambaye ameingia pale kwenye ligi kuu ya Ufaransa, si ndo manake? Mchezaji ambaye ni mkubwa, mwenye profaili kubwa kuliko wachezaji wote waliokuwepo pale Ufaransa. Popote inavyotokea performance ikiteteleka kidogo watu watabwabwaja, lakini ndo mchezaji bora duniani kwa sasa, akachukua tuzo juzi. Hivyo hivyo kwa Stephane Aziz Ki Magician, kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara wote, jumlisha wa Yanga, wa Simba, wanaocheza Azam, wanaocheza wapi, mchezaji mkubwa ambaye anacheza kwenye ligi yetu kiwango chake kikionekana kwa sehemu nyingine ni Stephane Aziz Ki Magician, na ndo mchezaji ambaye ana uwezo kuonyesha chochote ndani ya dakika 90 kikawa cha maajabu. Goli lililopigwa leo linaitwa goli la mwana ukome. Goli lile la pili lililopigwa nje ya 18 linaitwa goli la mwana ukome. Yale magoli Aishi Manula akiyaonaga ndo kama vile anajivunjaga mapema. Si niliwaambia kwamba Manula akajivunja? Anajivunja kwa sababu kama zile. Sasa Azizi alichokionyesha leo, Manula sidhani kama anatamani kurudi golini tarehe 16. Wallahi nakwambia sidhani. Baba, lile goli umeliona kwanza au umelisikia ule mpira namna ulivyolia? Inawezekana watu waliokaa mbali labda mpira ule umepigwa Chamazi, lakini Mbeya wamesikia. Mpira ule umepigwa Chamazi, Moroko wamesikia. Mpira ule umepigwa Chamazi, Ninapokuambia kule Kongo Lubumbashi wameshtuka kwamba bwana lile goli lililopigwa tarehe 16 zinaweza kujirudia. Kwa hiyo sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga tarehe 16 atakosekana kwa ajili ya kulikosa goli kama lile la Stephane Azizi Ki, Magician, fundi wa mpira wa nchi.
Unadhani hii leo ubora wenu ulikuwa eneo gani?
Ubora kwanza tukisema kwenye eneo la midfield kwenda mbele, kwa sababu ukishamshika mtu kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Leo tulikuwa na Ucho, tulikuwa na Azizi Ki kwenye katikati ya kiwanja, tulikuwa na Zawadi Mauya, si ndio maana yake? Katika ukabaji wetu Zawadi Mauya, namna ambavyo alivyokuwa anazima zile ngoma, basi baada ya kuumia alivyoingia Mudathir haya, basi shughuli yote ya Kagera Sugar ikawa imefia pale. Abdalla Seseme alipotea na viongozi zake ambao walikuwa wanamsaidia kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ubora mkubwa wa Yanga leo ulikuwa kwenye eneo la midfield, lakini pia kuongezeka kwa Mamadou Doumbia kwenye kipindi cha pili, mashambulizi yote ya Kagera yakawa yamepoteana. Nadhani mwalimu tarehe 16 akituwekea Doumbia peke yake kwenye eneo la beki wakati, alafu akajaza viungo na watu washambuliaji, achane na Dickson Job na kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, wapumzike. Mamadou Doumbia anatosha kukaa beki wa katikati peke yake kwenye mechi ya tarehe 16.
Hivi Jean Baleke hujasikia lijina?
Kaka hajui mpira wa kawaida sana, atafunga kwenye mechi hizo hizo ndogo ndogo, lakini kwenye mechi kubwa mwenyewe Fiston Mayele Predator ana goli hizi 3 kwenye dabi.
Asante.